TCO Barbecue Party. Ni TCO Barbecue Party ndio imetuleta hapa. So tuenda ku have fun, tuenda kuenjoy maisha, tuenda kufurahia, ni kula, ni minyama kwenda mbele. Tukisema TCO ndio chama la chama. Twende, twende. Nyuma ya kamera niko na Njuju, best camera person. So, kwa nini tumeandaa kitu kama hichi? Sisi kama TCO ni chama ambalo linapenda kusupport wa Tanzania, linapenda kuunite wa Tanzania. Chama la TCO tunapenda kuwaleta Watanzania pamoja. So siku ya leo tunawaleta Watanzania pamoja ili waweze kufahamiana, uweze kujuana, uweze kujumuika pamoja, kuenjoy maisha, na ndio hivyo. Kwa hiyo sasa kuna vitu vingi ambavyo tunaenda kuvifanya siku ya leo, na usisahau pia kwamba Twak nao wako hapa, Twak wapo hapa. Kwa hiyo twende zetu, Twak wapo hapa pia. Ehe, michezo kama yote, michezo kama yote, mambo ni mazuri kwa kweli, mambo ni mazuri kwa kweli. Yes, how are you doing guys? You okay? Have you heard of Tanzania before?
Say it again?
Do you know Tanzania?
I don't. Oh, like country?
Yes.
Yes.
Have you been there?
No, I have not.
What about Kilimanjaro?
I have not either. That's the big mountain.
Really? What are you guys waiting for? You should be getting your tickets. You know what we say in Tanzania? It's one of the countries you visit before you die.
Not deal. Okay, all right. It's on my bucket list.
Welcome to Tanzania. Yes, au nimewaambia Tanzania ni nchi ambayo utakiwa utembelee kabla hujafa. Yaani kabla hujakata moto, visit Tanzania. Ndio hivyo. Tuko na wapendwa hapa leo. Sasa kuna watu ambao hawapendi kuonekana kwenye kamera. Kama hupendi kuonekana kwenye kamera yangu, naficha tu sura yako. Ehe. Eh. Hello, how are you doing? You okay? What is your sweet name?
Oh, I'm from Nigeria. My name is Bolanle.
Bolani.
Yeah.
Oh.
Bolanle.
Bolale. Hilo jina mpaka uwe na nguvu kulitamka. Ule ushibe. Karibu sana. Ha? Leo tuna vitumbua hapa. Ala. Habari yako? Jitambulishe.
Kwa majina yangu ni Salome Yohana Kipande.
Vitumbua unauzaje?
Vitumbua $2 aka mama wa vitumbua.
Hivi hivi ndio vile vitumbua ambavyo watu wanapendaga sana vile. Ah, ndio hivi hapa hivi. Okay, tukija hapa tunapaka mayai. Leo tusibidi tubebe na ambulance kwa sasa, sio kwa kushiba huko. Mpaka ulojo. Tutaonja. Sasa hapa unauza wewe unauza.
Unauza kila mtu alokuwa kwenye truck.
Kila mtu kwenye truck ni mchapakazi. Wacha. Wewe hiyo ndio truck bwana. Hakuna chama lingine. Kuna mishikaki pia. Mishikaki ya ulojo. Kaka. Tusije tukashiba kwa macho. Tutashiba kwa macho. Doni, njoo salimia watu Doni. Mambo?
Poa.
Ehe, una nini cha kusema leo?
Karibuni sana.
Ehe.
Kwenye shughuli yetu.
Ndio.
Na tarehe 13 tuna shughuli jamani. Tuna ticket copy hapa tunaziuza.
Ehe.
Sabaha. Sabaha ndani ya house. Tuna ticket ya $50 na VIP $100.
Okay, ya $50 iko wapi kwanza?
Yeah.
Hii ndio ya $50.
Yes.
Hii hapo. Alafu hiyo Hii ndio ya $100.
$100.
Kwanza yenyewe hata rangi yake tofauti. Sasa kwa mtu ambaye atapata VIP ategemee nini?
Kuna special table kwa ajili yao.
Wenyewe wanakaa mbele kule.
Wanakaa mbele, alafu pia serve inakuwa tofauti.
Wacha.
Wanapata free food na kuna vitu vingine special for them.
Wakija kwanza wanafuta majasho.
Ndo maana yake. Lakini sitaki maneno na wewe.
Nawakumbusha TCO ndio chama la chama. Hakuna chama kingine. Endelea. Karibu tena. Niliwaambia kitu kimoja kwamba Watanzania ni wachapakazi. Watanzania ni wachapakazi. Habari yako dada?
Karibu.
Ehe, tuambie kuhusu biashara yako.
Leo tuna viatu vya Kimasai, tuna lotion, Tuna key holder, tuna na chupa, tuko na penti, tuko na mandazi, katlesi, tuna bags over there.
Ndio.
Hii yote ni kazi ya mkono. Yeah.
Haya, watu wakitaka kupata hizi bidhaa zako, una channel, una online social media ama una chochote?
Yeah, I have a social media. Kila kitu kiko hapa. Nimeweka namba yangu ya simu namba yangu ya simu ni 416-704-8196.
Ndio.
Brand yetu inaitwa Dreams Scents Wood. Tunapatikana kwenye Instagram na namba ya simu hiyo hapo. Tupo Toronto, Canada.
Wewe mambo ndio hayo.
Yeah. Tuko na viatu vya Kimasai, tuko na chupa.
Ndio.
Hizi chupa, hii ni penti. Tumechora na ni penti. It's original. Yeah, that is original.
Safi sana.
Ah, so hatuna fake hapa. Tuko na bag pia.
Oh, kwa hapo kila kitu ni original.
Unaona? Original. It's all from Tanzania.
Vimepanda ndege hivi.
Vimepanda ndege. It's all from Tanzania. Sahau. Yeah.
Aha.
Kwa hiyo karibuni sana kwa wale wanaopenda kunukia.
Ndio.
Hii ni lotion. Unajipaka tu kidogo. Yeah, najua mambo yetu haya. Hii ni lotion, unajipaka, ni lotion ya kunukia, ni kazi ya mkono ya kwangu.
Wanaume tunazo za kwetu.
Eh?
Sisi wanaume.
Yeah, kwa kila mtu. Hii ni kwa kila mtu yani. Eh? Hii ni from Tanzania. Yeah, it's from Tanzania. Kila kitu hapa ni from Tanzania. So karibuni sana. Vitu vyetu bei yake ni rahisi, rahisi, rahisi.
I thanks God once again for making me alive today. By the way, kwa majina naitwa Hudei Kasim Hassan. Mimi ni Mtanzania na ni Mzanzibari halisi. Leo niko hapa, tumekusanyika Watanzania na kama unavyoweza kuona na Wakenya vile vile wako hapa kuweza ku make some fun, kushare idea, kushare vitu vingine kibao kabisa. Tuko kwa ajili ya furaha na mambo mengine zaidi, tunapata kujuana vile vile. E bwana, umoja ni nguvu, kama mnavyoona watu wanavyosherehekea hapa siku ya leo. E bwana, endelea kutufuatilia Diasporatz. Welcome.
Unaitwa ni Sport Nami, na pia niko na YouTube inaitwa Sport Nami hivyo hivyo, na kama unavyoona hapa niko na GoPro. Guys, leo tuko na barbecue hapa Woodbine Beach, plot number 4, stuff like that. Karibuni sana, welcome again. Welcome guys, msiache kuwa share, ku like, kusubscribe kwa brother hapa Da TV, lazima mumpe support pamoja na mimi YouTube yangu Sport Nami. Thank you guys very much. Welcome again. All right.
Naam wadau, tuko hapa Woodburn Beach, tumekuja kufanya mambo ya summer kwa ajili ya Watanzania waishio hapa Toronto, Canada. Kwa kweli hii function ni nzuri, inafanya watu wajuane, watu wafanye bond ya kuwa pamoja, tunajuana, fulani katoka wapi, fulani katoka wapi. Hapa hapa ndio panaanzia umoja wetu, ambapo unatufanya sisi tuonekane kitu kimoja katika umbrella moja. Tumekuja hapa, tuna bidhaa tofauti tofauti, kuna vyakula, kuna nyama choma, kuna barbecue, kuna kila aina ya product hapa. Kwa hiyo mdau, wewe ukiwa uko hapa Toronto alafu hujashughulika katika hii shughuli, kwa kweli wewe umeumia. Yaani umeumia, unajua kuumia, umeumia. Hiki ni kitu kizuri, iwe isiwe, ilibidi uje uone watu wanafanya nini hapa Toronto, tuna enjoy vipi, tunafanya vipi, tunakutana vipi. Kuna mixing from Zanzibar, kuna nguo kutoka Bab Ali Tailoring Mart ziko hapa, kuna mikoba kutoka Bab Ali Tailoring Mart iko hapa, kuna miziki ya aina tofauti tofauti. Sasa wewe unakosaje kama wewe uko Toronto hapa na wewe ni kijana ama ni mzee ama ni mtoto ama lika lolote lile, umekosa kuja kuona vitu vizuri kama hivi, umekosa uhondo, umekosa uhondo. Na hivi vitu havijirudii. Ukikosa leo, ina maana mpaka summer ya mwakani ndio unaweza kuona kitu kama hiki. Asanteni sana, karibuni sana, njoni tu enjoy.